Eldin Waliaula kwa taarifa hiyo. Nataka tuangazie taarifa spesheli ambapo Rais William Ruto ni kati ya viongozi ambao wametuma risala za rambirambi kwa familia ya Waziri Mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa. Lowassa ambaye aligombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni kati ya wanasiasa waliokuwa na ushawishi mkubwa Tanzania. Je, Lowassa alikuwa mtu wa aina gani? Paul Nabiso amefuatilia safari ya siasa ya Lowassa ambaye amekuwa siasani kwa zaidi ya miaka 30.
Katika siku za uhai wake alikuwa na umaarufu mkubwa akiwa ndani ya chama tawala cha CCM Tanzania, hali kadhalika alipohamia upinzani. Lowassa aliingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 1990 na akawa mbunge wa Monduli huko Arusha. Hamu yake ya kutaka kuongoza Tanzania kupitia chama cha CCM ilimjia mwaka 1995, lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, akapinga pendekezo hilo akidhania kuwa Lowassa aliyekuwa waziri katika serikali ya rais wa pili Ali Hassan Mwinyi alikuwa akajitajirisha haraka mno.
Ni kweli kwamba jina la ndugu Edward limezungumzwa, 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 limezungumzwa. Tena limezungumzwa sana basi kwa ushabiki. Ndio. Kabisa kabisa, safi vizuri kabisa kwa ushabiki kabisa kabisa. Ndio. Lakini kwa sababu lilikuwa limekataliwa, Central Committee ilikuwa imekataa kwa hoja. Sasa hoja zilitolewa.
Kinyang'anyiro kikawa kati ya marehemu Benjamin William Mkapa na Jakaya Mrisho Kikwete, ila Mkapa akapewa ridhaa na wajumbe. Kutokana na urafiki wake na Kikwete tangu wakiwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, aliendelea kuwa mtiifu na akampigia kampeni hadi Kikwete akashinda katika urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Kikwete alimtunuku Edward Lowassa uwaziri mkuu wa Tanzania Desemba mwaka 2005,
Ni lazima tuyajibu matumaini hayo kwa kuchapa kazi kwa kasi mpya, kwa ari mpya na kwa nguvu mpya.
lakini hakudumu kwa siku nyingi. Alipatikana na kashfa ya shirika la kawi la Richmond ambapo Tanzania ilipoteza mamilioni ya dola katika mikataba hiyo chini ya uangalizi wa Lowassa. Alazimika kujiuzulu.
Kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Wakati huo alianza kampeni ya kumrithi Kikwete kupitia CCM, hata akaadhibiwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya kampeni mapema. Aliwasilisha maombi ya kutaka kuwa mpeperushaji wa bendera wa CCM, lakini hata hakuwa miongoni mwa tano bora. Chama kikampa ridhaa John Pombe Magufuli ya kugombea urais na Lowassa akahamia upinzani chama cha Chadema na kuungwa mkono na muungano wa upinzani ulioitwa Ukawa. Katika uchaguzi huo wa mwaka 2015, Daktari John Pombe Magufuli alitangazwa mshindi na Tume ya Uchaguzi ya Tanzania na Lowassa akawa wa pili, ila alikataa matokeo hayo na kudai kuwa CCM ilikuwa imeiba kura.
Tunaomba Watanzania waendelee kuwa watulivu na amani na mshikamano. Tunachosema sisi, utaratibu umekosewa, wasitishe. Wasipositisha, tutachukua hatua ambazo tutazitangaza baada ya kamati kuu ya chama chetu kukutana leo.
Katika kipindi cha kwanza cha utawala wa Magufuli, Lowassa alianza kupunguza upinzani na akaanza kuonekana Ikulu, dalili zikiwa kujiunga tena na chama chake cha zamani. Kisha hilo likarasmishwa katika makao makuu ya CCM Dar es Salaam.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani.
Wewe umekuja mzee kwa maombi yako maalum, wale wakija huko waje na wao watapokelewa katika maeneo yao.
Kutokana na hadhi yake kwa jamii ya Wamasai, alihudhuria mazishi ya viongozi wa kitaifa kama aliyekuwa mbunge wa Narok Kaskazini William Ole Ntimama na Waziri Joseph Nkaissery nchini Kenya.
Nimesimama kwa niaba ya Malaigwanani wa Masaini kuja kushiriki nanyi katika jambo hili kubwa sana.
Tumekuja Mheshimiwa Rais kukuunga mkono na kukupa pole kwa rafiki yetu aliyefariki. Pole sana.
Baada ya kushirikiana na CCM kwa muda, Lowassa akaondoka katika chama cha Chadema kabisa, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 hakuhusika kwa shughuli za siasa. Chadema ikampa ridhaa Tundu Lissu kupambana na John Pombe Magufuli. Utulivu wake ulitokana na kuugua kwa muda mrefu. Amefariki akiwa na miaka 70, ila jina lake litasalia kuwa na uzito mkubwa katika siasa za Tanzania, katika chama tawala cha CCM, hali kadhalika upinzani. Paul Nabiswa, KTN News.
Na huyo ndiye Edward Lowassa.